Cha mzee Magoma. Sasa nikizungumza mimi itakuwa kama nakosea, lakini vizuri watu wanajua mtu wa ndani na ndo anajua makosa yao. Kwa hiyo Magoma alisema atasoma kurujuani, na kurujuani haifanyi kazi haraka, inafanya kazi taratibu. Kwa hiyo tumeona kurujuani imefanya kazi mpaka sasa hivi taarifa tuliokuwa nayo ameshafukuza watu 13, hata kama wanaficha. Watu 13 hata kama wanaficha, ila sisi tunajua.
Na Gamondi hapo yumo.
Ukitoa Gamondi na kocha msaidizi na kuna watu wengine 12, jumla 13. Sasa sisi tunanyamaza kwa sababu tunaiacha kurujuani ifanye kazi yake. Kwa hiyo kurujuani ya mzee Magoma ndo inashughulika, na sisi hatuwaingilii. Tukiwaingilia sisi tutawaua kabisa timu yao. Bora tuache kurujuani ya mzee Magoma ifanye kazi, alafu sisi tunapita mule alipopita Magoma.
13 unaondolewa.
Watu 13 wameondolewa na bado wengine wanazidi kuondolewa.
Na mwanasheria nasikia pia yumo. Simon Patrick nasikia
Mwanasheria dhaifu, na tulikuwa tunawaambia sisi kwamba mwanasheria wenu dhaifu, lakini wakatuona Simba tuna fitna. Lakini tunalijua hilo kwa sababu watu wa Simba kuanzia mtoto mdogo mpaka mtu mzima anatambua kitu gani anakifanya na anajua sheria. Tuliwaambia hamwezi kuwa na mwanasheria kama Patrick Simon dhaifu katika kusimamia taasisi kama vile klabu yao ya nyuma mwiko, hata kama hawako sawa sawa toka enzi za wazee wao wameenda kujenga kwenye sehemu ya maji michafu, lakini lazima mumtafute mwanasheria aliyokuwa sawa sawa, kwa sababu sasa hivi hii karne ya 21, kwa hiyo lazima utafute vijana wanaopambana. Kwa hiyo Patrick Simon ni dhaifu, dhaifu sana, na Yanga wakiwa walichelewa wapi ili kumuondoa.
dhaifu. Na panga limempitia.
Alikuwa mshikaji wake labda president msomaji.
Mbona lakini mmetokea sio mpya mkaimu ameweza kukaimu pale. Ghafla bin Vubu Burundi, raia sio kigeni mmemuondoa hata miezi 7 hajafika ameingia mwingine. Kuna hii ina maana gani kwa Simba?
Si kazi zetu kuwachanganya akili ili wao waweze kuchanganyikiwa. Hiyo ndo kazi ya Simba. Alikuwa sio mwanaume, akaja mwanamke akawakimbiza sana. Tukaleta mwanaume, tukatoa, tukaleta mwanaume mwingine. Lakini tulipoangalia timing zetu tukasema sio mwanamke mwingine ataenda sawa sawa. Kwa hiyo tumeweka pale mwanadada, tena mwanadada mwenye uchungu wa klabu ya Simba kama alivyokuwa Barbara Gonzalez. Kwa hiyo wajue kabisa kwamba vita sasa ya ubaya ubwela imekuja kuhamia tena, na sio yule, sio yule, sio yule, sio hapa tu, lakini hata mashindano ya kimataifa sio mwamba kweli kweli.
Yule wewe
Yuko vizuri sana mwanadada, tena yuko vizuri sana. Nasema hivi, yule sio wa sasa ndio mwalimu wa Barbara Gonzalez.
unasemaje? Kwa hichi kivumbi
Kivumbi tena kivumbi cha hatari. Na ndio maana tukasemaje ubaya ubwela. Maana ya ubaya ubwela ndio hiyo. Tunauleta ubaya na ubwela wake ndani. Kwa hiyo si hataki masiara. Na nadhani hilo mmeliona tokea tukiwa Mwanza. Kama ingekuwa Simba ya nyonde nyonde, basi Mwanza nadhani shughuli yenyewe mliona. Kitu gani tulifanya? Na tumemfanya nini yule bosi wao wa Mwanza?
mmemfanyaje?
Na uwanjani hajaja. Sasa alikuwa mgeni rasmi.
Akuja uwanjani kumbe.
Alikuja uwanjani, wewe nikuulize, atakuja kufuata nini? Wakati sisi tushafanya ubaya ubwela.
Ule ndio ubaya ubwela ule.
Ubaya ubwela, lakini ubaya ubwela zaidi katika mashindano yetu tunayoheshimika Simba Sports Club katika ukanda wa CECAFA kesho kutwa Jumatano ndio hili lilotuleta hapa. Lakini ubaya ubwela hapa Tanzania mwepesi tu, mpaka mtu achome mabomba sindano. Hiyo hatuogopi.
Kuna sindano tena na huko.
Kuna mabomba sindano tumeona. Wasipojidunga basi shughuli hamna. Tunajua mateja wasipojidunga anakuwa muda, yani muda wote hivi. Na kama wao mpaka wapate mabomba. Kwa hiyo sisi tushafunga kamera na huko kuna kamera sasa hivi mabomba hamna, tunacheza neutral.
Bwana, kwa shughuli kubwa ni Jumatano unazungumza hapo. Na ukiangalia mnaenda kwenye mchezo wa Jumatano mkiwa mko kwenye kileleni. Misimu miwili nyuma haikuwa hivi. Mlikuwa mnakwenda kwenye mechi kama hizi mkiwa mko nafasi ya pili, ya tatu kwa mnahangaika. Lakini safari hii mko kwenye nafasi ya kwanza. Hii ina maana gani kwa Simba msimu huu? Ndio ile dhana kwamba mnataka ubingwa wa Afrika.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela maana yake shughuli iliyokuwepo. Kwanza ule uchafu wote tumetoa. Na uchafu mwingine uko kwao. Tumeuagiza uende kupunguza kasi ya spidi yao wanaocheza. Tumemwona yule mguu mmoja hivi. Sasa yule ndo tumepaka kazi maalum yule.
Nani huyo?
Si yule mguu hivi namba 17. Sababu tulishaona mguu wake una lapsha, na ndio maana tukachukua Debora Hernandez Mavambo tukampa 17. Kwa sababu yule afu umri umeenda. Kwa hiyo tumeenda kupeleka ubaya ubwela upande wa pili kupitia mguu mbovu. Na kweli matunda yetu sasa hivi yanaanza kuonekana.
Inaonekana Tarehe Jumatano, yani hiyo mgeni rasmi ni Ahmed Ally.
Yes.
Hapa sisi tumeshtuka.
Yaani wenzenu wanampa mchezaji Prince Dube, nyinyi mmempa Ahmed Ally. Mmeona nini Simba mpaka mechi mkampa mkuu kaka mkuu?
Chuma cha pua, mwamba kweli kweli. Unapomzungumzia Ahmed Ally unazungumzia wasemaji wote Afrika, wote wako chini yake. Ndio maana kauli mbiu yake ya ubaya ubwela sasa hivi inapigiwa kura kwenye nini? Kwenye ubora wa neno bora la mwaka la Kiswahili, ambao na ndio lugha anayotumia nani? Semaji la wasemaji wote Afrika. Sasa haya, niambie wewe, kuna msemo umesemwa nao wenzetu nyuma mwiko, eti wewe uogopi?
Mmoja mmoja uogope.
Yaani kama uko na shoga yako hivi, kwani wewe uogopi? Sisi unajua mashoga akina dada wenyewe kwa wenyewe wakikutana wanakaa na magari, wanakutana mwenyewe, kwani wewe uogopi?
Ah, wadada.
Hata kwani uogopi nini? Mwanaume mzima useme, kwani wewe uogopi? Wewe uogopi? Uogopi nini?
Mwanaume.
Mwanaume lazima useme ubaya ubwela. Ndio maana ile imeingia katika kwenye kinyang'anyiro cha neno zuri katika lugha ya Kiswahili, lugha yetu sisi. Sasa uogopi inatoka kwenye lugha gani?
Ah, kwa hiyo maana yake mmempa mechi hii Ahmed Ally kwa sababu kuna mambo kama hayo.
Mwamba kweli kweli anatoa vitu vinavyozungumziwa mpaka kwenye mabunge ya nchi za Afrika. Unapozungumzia ubaya ubwela, mabunge la Afrika inazungumziwa ubaya ubwela. Haya, uogopi imezungumziwa wapi? Labda Buza huko kwa wale mashangingi wa vijola. Ndio unapozungumza uogopi. Kwanza mwanaume huwezi kusema wewe uogopi. Hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo semaji tumempa na tutampa heshima yake. Na nimwambie ndugu yangu siku hiyo.
Sawa, sawa.
Nimwambie semaji. Semaji tunalipa hizi taarifa. Mechi ikimalizika tunambeba mpaka klabu ya Simba mabegani, bega kwa bega.
Kufuru hiyo.
Tunapanga foleni kuanzia uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, ambao ndo mali yetu na asili yetu kwa kila kitu, kupata ushindi, asili yetu kujaza ule uwanja kwa kutumia pesa sio bure. Tunambeba kuanzia Benjamin Mkapa mpaka klabu ya Simba pale mabegani, bega kwa bega, kwa kumuonesha kwamba yeye ndo mfalme wa wasemaji wote Afrika.
Kufuru hiyo.
Ahmed Ally mwamba kweli kweli, chuma kweli kweli, hawezi kumzungumzia msemaji mwingine zaidi.
Mnambeba. Washambuliaji wao wote wakijumlishwa hawamfikii nusu ya Ateba. Ateba na goli 3 kwenye ligi, wao ukiweka wote hawafikii hata magoli 3. Hawafikii hata magoli 4. Nataka kuniambie huyu ndio Ateba alikuwa anasubiriwa au kuna mtu mwingine kumsubiri Ateba?
Sindano. Sindano. Zingekuwa zinaendelea sindano, Dube angekuwa na goli 8, Azizi angekuwa na goli 12, sijui nane angekuwa na goli, lakini sindano, neno sindano, sindano na mabomba yake.
Sindano.
Baada ya kugundulika Valentino Mashaka kacheza dakika 38 goli 2. Kuna watu wamecheza dakika 800 wana goli 1, wengine wana goli, kwa sababu hawatumii sindano, zimefungiwa. Kwa hiyo mimi niwaambie, hata wahangaike vipi, sisi tuko juu zaidi yao.
Hata
Hata wakihangaika vipi, sisi tuko juu zaidi yao.